Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita wakiweza kuchukua vikombe vitatu. Msimu huu wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kutetea makombe yao kwa mara nyingine tena, wakianza kabisa na kombe la ngao ya jamii ambao waliweza kulichukua, ukiweza kushuhudia bwana Fiston Mayele akiweza kuingia kambani na wengine kibao wakiweza kuchangia ushindi huo. Sasa kocha bwana Nasreddine Nabi unafahamu kwamba ndio alikuwa akiweza kukisimamia kikosi hicho, na msimu huu mambo yanaendelea vile vile, yani pale pale walipoishia klabu ya Young Africans. Sasa Yanga wameweza kufanya usajili na usajili umeweza kukamilika. Ukiweza kushuhudia usajili wa mwisho ulikuwa ni usajili wa bwana Tuisila Kisinda kuweza kutokea kule, anazungumzia nchini Morocco kwenye klabu ya Berkane FC. Sasa klabu ya Young African wao wameamua sasa kufanya jambo kubwa kabisa kupitia kocha wao bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi kipya ambacho kitakuwa kikiweza kuanza na nani atakuwa ni mbadala wa fulani, kwamba fulani asipokuwepo basi atakuwa akiweza kukaa kwenye namba yake. Kwa hiyo mimi nimekusogezea kikosi hicho. Huku golini ni golikipa namba 1 atakuwepo DJ Diarra, golikipa namba 2 atakuwepo bwana Msheli, na namba 3 atakuwepo Eliki Johora. Huku unazungumzia beki namba 2 atakuwepo yupo Dijuma Shaban na Kibwana Shomari. Kwa hiyo pamoja kama asipokuwepo anakaa nafasi ya mwingine. Huko beki namba 3 atakuwepo Lomalisa Mutambala akiwa na David Bryson, unafahamu shughuli yake. Na huku kwenye namba hapa nazungumzia namba 4 atakuwepo yupo Dickson Job na kijana kutoka Zanzibar, hapa nazungumzia Baka. Huku unazungumzia namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, Yannick Bangala na Shaibu Ninja, wenyewe wanaweza kucheza kwenye namba 5. Kama mmoja akikosekana basi mmoja atakuwa akiweza kukaa kwenye nafasi hiyo. Huku unazungumzia namba 6. Sasa hapa kwenye namba 6 utakutana na mtu kama Sure Boy, ama wakati mwingine utakutana na bwana Alidi Aucho. Unaona shughuli inavyokuwa pevu kweli kweli. Huku namba 7 sasa, namba 7 hapa utakutana na mtu kama Tuisila Kisinda, yupo Jose Ducapel Morocco, na Dennis Nkane. Unafahamu shughuli ya watu wote wana mbio na wana kasi kweli kweli, na wanachomoka kweli kweli. Huku unazungumzia namba 8 atakuwepo Zawadi Mauya na Bigilimana, unafahamu bora wao. Huku unazungumzia sasa pale namba 9. Namba 9 kwenyewe yupo Fiston Kalala Mayele, akisaidia na Makambo, yupo Lazarus Kambole na pia yupo Yusufu Athumani. Huku unazungumzia sasa namba 10, pale kwenye namba 10 unamkuta mtu kama Aziz Ki na Faisal Mtoto, na kule sasa namba 11 unakutana na mtu kama Dickson Ambundo, unafahamu shughuli yake, kijana safi kabisa. Huku yupo BM3 Bernard Morrison, unafahamu kazi yake chafu kweli kweli uwanjani. Huku utakutana na Faridi Musa, unafahamu vyenga vyake, msumbufu kweli kweli, Mtu wa mbio na kasi na kuweza kulitafuta lango la klabu yoyote. Kwa hiyo kikosi cha Bwana Nasri Nabi kina machaguo ya kuweza kutengeneza kikosi zaidi ya vitatu kwenye squad yake hii ya msimu huu 2022-23. Kwa hiyo watakuwa wana machaguo zaidi ya matatu kuangalia nani kwamba anaweza kutengeneza vikosi vitatu, nani aweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo watakaoanza kwenye kikosi cha kwanza hapa ni Diarra kama namba 1, namba 2 Djuma Shaban, namba 3 atakuwepo Lomalisa Mutambala, namba 4 atakuwepo Dickson Job, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 hapa nazungumzia atakuwepo Sure Boy, namba 7 unazungumzia si mwingine hapa nazungumzia Kisinda, namba 8 atakuwepo yupo Zawadi Mauya ama Bigilimana, namba 9 ni Maele inafahamika, huku namba 10 atasimama kama Aziz Ki, namba 11 hapa nazungumzia Bernard Morrison. Tegemea tu na mazingira ya uwanja, kuna wachezaji wengine viwanja hivi vibovu hawajavizoea. Kwa hiyo kama kutakuwa na nyasi na kapeti, basi shughuli itakuwa imeweza kuisha.